Hapa studio naye mmoja kati ya wandani wake aliyekuwa mkaribu sana naye ambaye bila shaka si mgeni, tazungumza naye mawili matatu kuhusiana na mwenda zake, na si mwingine ila ni Ali Salim Manga. Ni fahari kubwa pia kuwa nawe studio na pia mmoja kati ya waliokuwa karibu sana na Leonard Mambo Mbotela. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba usipigane kujulikana wakati ungalipo, ila pigana kujulikana wakati haupo. Na nafikiri yote yamejitokeza kwa Leonard Mambo Mbotela. Wewe kama mwandani wake, kwanza ulipokea vipi habari za msiba?
Asante sana, swali zuri. Na ilivyo ni kwamba nilipata habari hizi kwa mshtuko kweli, hasa maanake nilikuwa kusiku Nairobi, hapa niko nyumbani Mombasa kule, na nilipopata habari hizi kwa kweli ilikuwa kuta siwezi nikazungumza zaidi. Ilibidi mimi kuja kwangu huku, nikafunga safari kuja huku, lakini haswa haswa ukiangalia vile mambo ilivyokuwa ni kwamba ni kama Mwenyezi Mungu, kuna zile tunaiza njozi kwamba nitoke kule nije huku. Na kwa kweli nimejaribu kuja kuzungumza hapa, kuja baada ya kuambiwa mambo haya, nilipokuja hapa nikataka kujua, maana lakini utajua ilikuwaje, lakini lazima mshtuko unakupata. Kwa hivyo Leonard Mambo mimi ninaweza nikasema nilishtuka zaidi kama mwalimu wangu, kitu cha kwanza, kwa sababu kwa kifupi unajua kwamba yeye alikuwa anajulikana kwa kipindi chake cha Ulimwengu wa Muziki, amejulikana katika utangazaji wa mpira. Kuna wengi wamejifundisha vile vile katika kipindi hicho cha Ulimwengu wa Muziki na mpira. Mimi vile vile niweze kujifundisha mengine mengi. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mwalimu paso kuwa darasani. Kwa hivyo ni kwamba wengi wamejifundisha mengi kutoka na kipindi cha Ulimwengu wa Muziki na vile vile utangazaji wa mpira.
Na umezungumzia kwamba alikuwa mwalimu pasi na kuingia darasani. Inajitokeza vipi kwamba yeye alikuwa mwalimu pasi na kuingia darasani kutokana na maisha yake alivyokuwa?
Ni kwa sababu vitendo vyake, vitu vya kuvutia, vinaelimisha, kufahamisha na kuburudisha. Kwa hivyo nakuta ni kwamba mtu unaposikia kitu, kila mmoja anajifundisha tu kwamba huyu bwana tangaza katika staili hii, na mimi je naweza kuwa kama Leonard Mambo. Unakuta maanake kuna wengine pia ni msemo sasa hivi, kila mmoja akizungumza kitu anasema, je, huo ni ungwana? Yaani ni mazungumzo tu ya kawaida, lakini unakuta tu kwamba yeye, je, huo ni ungwana? Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho ni kama funzo vile vile kwa mtu, usifanye kitu ambacho kwamba si sawa. Anakuonyesha unavyostahili kuishi na kuvutia hasa katika jamii.
Kwa hiyo aliacha athari kubwa sana katika maisha ya wengi.
Kwa kweli ameacha athari kubwa sana, na si nchini hapa peke yetu hapa Kenya, mpaka nje nchi yetu. Kwa kweli kule ambako matangazo yetu yanafika, bila shaka hata wao pia na imani tu kwamba imewagusa hasa kumkosa bwana huyu
Sasa tutakuja kuzungumza mawili matatu tutakaporudi kutoka mapumzikoni, ila kwa sasa tunakwenda upande wa pili kupata matangazo ya kibiashara. Tutarudi kumzungumzia Leonard Mambo Mbotela ambaye mwandani wake tunaye hapa, tujuza mawili matatu kwa yale ambayo hawezi kusahau kupitia kwa Leonard Mambo Mbotela. Kwa sasa tunakwenda. Naam, ndio kama hivyo, ndio kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea na taarifa zetu, na leo tunamuomboleza Leonard Mambo Mbotela aliyefariki leo asubuhi, na bila shaka ni jina ambalo ni maarufu kwa yeyote ambaye amekuwa akifuatilia tasnia ya wanahabari na utangazaji kwa ujumla. Kwa hiyo tunaye studio Ali Salim Manga ambaye alikuwa ni mmoja kati waliofanya naye kazi kwa miaka mingi. Kumbuka Mambo Mbotela amelitumikia shirika hili kwa zaidi ya miongo mitano. Kwa hiyo tutaka kujua kutoka kwake kuhusiana na yapi ambayo bila shaka anayakumbuka kutokana na yale ambayo aliyapata kutoka kwa mwenda zake Leonard Mambo Mbotela. Kwa hiyo Salim, karibu tena studio, labda utujuze tu ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau ukimzungumzia Leonard Mambo Mbotela na wewe kama mmoja kati ya wandani wake.
Leonard Mambo Mbotela. Kwa kweli maisha yake mpaka manake ilifika kiwango cha kumuita majina ambayo ya kiutani tu.
Kwa sababu unakuta kwamba anakukuta na kuambia tu majezi haya yalikuwa ni kama majina ambayo unakuta wewe tu unaweza mpaka unajikuta tu kwamba wewe amekuulia, yani ule utani utani tu. Na visitoshe vile vile katika tukirudi tena katika upande wa labda mcheza kandanda, mimi nakumbuka nilipofika hapa ilikuwa ni wao tu, yeye na Salim Mohamed wakitangaza mpira, ambaye ni marehemu sasa hivi Salim Mohamed. Mimi nikavutiwa sana na mambo ya mpira, nikajikuta kwamba kwa nini mimi nisitangaze mpira? Maanake nikajikuta kwamba mimi lao nitapawa nafasi na imani nitaweza. Sasa kuna wakati ilitokeza tu kama ajabu ajabu tu kulikuwa na mpira ni City Stadium. Sasa pale mimi na wakati huo pia kulikuwa na James Abila, mmoja wa watangazaji vile vile.
Ndio.
Lakini wao walikuwa kwa PPU. Sasa nilipokaribishwa pale, mimi nilipewa nafasi, James Abila aliniambia nitakupatia nafasi, tupate nafasi tu kupatia utangaze. Wewe nikikupatia nitakuja kukuhoji, lakini wewe tangaza. Sasa mimi nikajaribu tena kutangaza kidogo. Sasa baada aliponihoji tu mimi mpira unaendelea kule, mimi nikaingiza nikatangaza pale. Sasa wote wakashtuka, mimi sikuandika mahali pote, lakini ule mariki saa zote nilikuwa mpirani, kwa hivyo ikabidi wale watu wameniingia, yani wale wachezaji wale wachezaji karibu wote kichwani tu. Sasa nikatangaza mpira, kumbe control of programs hapa Radio Taifa anasikiliza, alikuwa na Hassan Mazoa. Alikuwa anasikiza kule. Sasa siku ya Jumatatu ile, maana Jumapili Jumatatu, akaja akauliza kina Leonard Mambo Mbotela na Salim Mohamed, yule kwa mtangazaji yupi yule kijana yule, yule Mswahili. Wakamwambia yule alikuwa ni Salim Manga. Akamwambia je, hamfikiri kwamba anaweza kuwa mtangazaji mzuri huyu?
Kwa hiyo ni moja kati ya waliofungua njia zako katika utangazaji wa soka.
Katika njia zangu.
Na haraka haraka kwa sababu ya muda, labda maswali mawili ya haraka upesi.
Naam. Naam.
Wanahabari wajifunze nini kutoka kwake? Na pili, je, anastahiki mazishi ya kitaifa, hadhi ya kitaifa?
Naam. Mimi nitayajibu kwa pamoja vile vile, maana kumuuliza maswali mawili, nitakuuliza kwanza, je, anastahili ama je wale wana habari wajifunze kitu gani?
Wajifunze nini? Naam.
Kitu ni kwamba unapojua kazi yako kwa kweli ufanye kwa dhati vizuri, kama ni reporting zile, ni comments, chochote tufanye kwa hakika na ufanye research zako ni kila kitu, kwa sababu utakuta kwamba watu watapenda.
Ndiyo.
Sasa unakuta Mambo Mbotela ni kwamba vijana wengi wamemfuatilia yeye, na ile kwamba wote kwa kujifundisha ni kwamba unajua yeye ameanza mpaka leo, yeye alikuwa anafanya KBC hapa kwa contract, na kwa sababu kazi yake nzuri.
Naam.
Kwa hivyo mpaka leo yeye anathaminiwa hapa, alikuwa anafanya mpaka hivi akifariki sasa hivi alikuwa kwa staafu, lakini bado yuko hapa.
Naam, anastahiki mazishi ya hadhi ya kitaifa?
Yeye kwa kweli anastahiki, kwa sababu yeye amekuwa akifanya mambo ya kitaifa. Pia nakumbuka wakati kulikuwa kuna kupinduliwa kwa serikali yetu hapa hii nchi. Yeye ndiye mtu ambaye alikwenda kuchukuliwa nyumbani kwake akaletwa hapa na akaweza kutuliza kwamba jamani, wakati nilipokuwa watu nini yale wanajeshi wa serikali wamekuja wamesikiza, wakasema kwamba sasa nchi imetulia jamani, tufuate maisha makazi yetu.
Bila shaka mengi yametajwa kuhusiana naye na kumbukizi nyingi. Ukitaja nchi ya Kenya bila shaka hutokosa kumtaja Mambo Mbotela. Asante sana kwa sababu ya muda, lakini tunaelekea kwingineko. Mengi zaidi tutazungumza baadaye kidogo na